Rich Mavoko the Baddest alionekana kwa muda mrefu sana akiwa na timu nzima ya lebo ya Wasafi. Sasa watu wengi especially fans wa WCB wamekuwa wakihoji issue nzima hiyo hapo. Hii imekuja baada ya matukio kadhaa kufululiza ikiwemo issue nzima ya Rich Mavoko mwenyewe kurelease nyimbo yake ya Happy bila kupata support yoyote kutoka WCB. Issue nyingine ni Rich Mavoko kufuta baadhi ya maneno kwenye bio yake ya Instagram ambayo yanahusiana kwa namna moja au nyingine na lebo hiyo hapo ya Wasafi. Kwa hiyo hilo swala hapo limekuwa likizua gumzo miongoni mwa mashabiki wa Rich Mavoko mwenyewe pamoja na WCB kwa ujumla. Sasa leo kwenye moja ya show inayofanywa na online TV moja maarufu nchini, yani Dizzim Online TV, Harmonize alikuwepo kwenye hiyo show ambapo host wa hiyo show alimuuliza maswali tofauti tofauti. Moja ya swali alilomuuliza ni kuhusu issue nzima ya mchizi huyu hapa Rich Mavoko the Baddest. Harmonize alipoulizwa issue nzima ya Rich Mavoko, majibu yake yalikuwa haya hapa. Sio kitu kizuri kuzungumza kitu cha mtu mwingine ambaye yuko hai na ni maarufu na una namba yake unaweza ukamtafuta na kumuuliza, kwa sababu huwezi jua nikizungumza atachukulieje. Lakini swala lolote ambalo linamhusu msanii wa WCB, msemaji yupo ndani ya WCB kama kina Babu Tale. So kama kuna kitu kinamhusu Mbosso, Queen Darleen au Lavalava, wasemaji wapo ndani ya WCB. Hayo ndo maneno ambayo alizungumza Harmonize aka Konde Boy. So design kama Harmonize hakumtaja kabisa Rich Mavoko, lilimlenga Harmonize, lakini Harmonize hakutaja kabisa jina la Rich Mavoko. So ndugu mtazamaji, wewe unaionaje hiyo hapo issue? Imekaa vipi? Dondosha comment kwenye comment section hapo nipate kujua umechukuliaje swala hilo hapo. Je, kuna beef zito kati ya Harmonize na Rich Mavoko? Dondosha comment hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zetu. Huyu si mwingine ni 101, unaweza ukaniita BMS. Bye bye, tukutane next time.
Darling, I'm just so fed up with these expectations.